Itakumbukwa tarehe 28 mwezi wa pili kuna ule mpambano mkali kabisa ambapo katika jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake kumekuwa na majigambo ya hapa na pale kwamba nani atampiga huyu, nani atampiga huyu. Jana tulikuwepo katika jimu moja kule ambako walijinasibu, walisema kwamba Mfaume ni bingwa, kwamba atamtwanga huyu John Cena. Lakini leo nimetimba katika kambi rasmi kabisa ya John Cena. Atatueleza John Cena. Bwana, kwanza majina yako kwa kirefu.
Ramadhani John Cena.
Toa sauti mwanaume, wewe utapigwa wewe ujue.
Ramadhani John Cena.
Ramadhani John Cena.
Au Ramadhani Kondo.
Ramadhani Kondo.
Yeah.
Bwana, huyu ndio Ramadhani Kondo ambaye atapigana na bondia mwenzake. Anasema kwamba kijana atatolewa knockout. Sasa mimi sijui kwa sababu mimi sio mpambanaji, atasema mwenyewe. Hebu tuambie, mashabiki wanatuambia kwamba kijana mwenzio atakutoa knockout. Ni kweli hii habari?
Haiwezekani akanitoa knockout kutokana mimi mwenyewe mazoezi nafanya. Mimi mwenyewe niko vizuri. Knockout inakuja tu automatic. Haiwezi akasema akanipiga mimi knockout. Haiwezekani akanipiga mimi knockout.
Haiwezekani.
Haiwezi kunipiga mimi knockout.
Bana, huyu ndo John Cena. Mashabiki, huyu ndo John Cena ambaye mlikuwa mnasema jana kule Manzese wapi wapi, mnasema John Cena atapigwa. John Cena huyu hapa anajinasibu. Bana, hebu watajie kwanza uzito wako na mazoezi yako yakoje?
Mimi nachezea kilo 64 welterweight.
Ya. Wewe tayari.
Alafu nafanya mazoezi vizuri, niko vizuri, niko fiti, nafanya sana mazoezi muda mrefu nimejiandaa kutokana na hili game.
Tuambie hiyo tarehe 28 mambo utakayofanya.
Mimi tarehe 28 naomba mashabiki waje kwa wingi sana kutokana huu ni mchezo. Alafu mimi huwa siongei.
Ya.
Ringi ndo linaloongea pale.
Ndio. Bana, kuna wengine walikuwa wanasema masuala ya ngumi sijui na nini. Hebu tuambie, hebu ngumi, michezo ya mpira, Bongo Flava, kipi kipo juu kwa sasa?
Kwa sasa hivi mimi naona kwanza mpira alafu nafuatia ngumi.
Alafu nafuatia ngumi.
Yeah.
Historia inajionyesha. Tutaongea na shabiki mwingine. Naona katika kambi yake watu wamejaa kweli kweli. Ina maana leo angefika hapa kijana yule akaja kutamba, labda angepata boxing zingine hapa za kavu kavu. Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Daudi Jinala.
Daudi Chinola, ehe. Wewe ukoje hapa? Maana tumekukuta katika kambi, ni bondia au?
Mimi ni mdhamini wa huyu bwana bondia yetu Lama John Cena, na tumemwekea kambi. Kambi imejiandaa vizuri na tunaamini siku ya tarehe 28 ni ushindi tu kwetu.
Ushindi kwenu. Una mbinu zozote ambazo umempa?
Mbinu ni nyingi tu, yupo na kocha yake hapa, ndio yeye ndio anampa mbinu zaidi. Yaani
Bana, kocha atatuambia. Hebu tuambie kocha, kuna mabadiliko gani ambayo umeyafanya? Yuko wapi kocha? Bana, huyu ndo kocha wake John Cena. Ukiwaangalia unaona kama wako, hii ni kwa sababu ya mazoezi. Angejaajaa nini na nini, huyu sio mcheza mieleka bwana, huyu ngumi. Bwana, hebu tuambie.
Naitwa Abduli Mbweno, kocha wa klabu ya ngumi ya Urafiki na Ramadhani John Cena, bondia professional wa Urafiki.
Wewe kocha huu umeanza lini?
Nimeanza siku nyingi kidogo. Kwa nianza kucheza ngumi.
Umeanza siku nyingi. Miaka mingapi ulianza kucheza ngumi?
Nilicheza miaka mingi sana. Kwa ukocha sasa hivi na miaka kama 10 hivi.
Wewe ushawahi kupata mkanda wote?
Mimi kwenda kupata mkanda sio sijawahi kupata, lakini nishawahi kupata medali nyingi kutokana na mimi kwa amateur boxing.
Kwa sababu ilikuwa amateur box.
Mashindano taifa, mashindano ya kimataifa, na nishawahi kupata medali nyingi.
Ndio. Hatutaki kusema mbinu kwa sababu labda jamaa ataiba mbinu au sio? Hebu wahakikishie mashabiki kwamba namna gani siku hiyo itakapofika pale nini kitatokea, kile ambacho unaona kabisa kitatokea kulingana na maandalizi yako.
Hatuwezi kusema mbinu. Mashabiki mimi naomba wafike kwa wingi tu kuja kuangalia mchezo mzuri ambaye ataonyesha Ramadhani John Cena kwa mazoezi anaendelea kuyafanya. Na atarajie kwa sababu KO hatu tukamwambia tunakumpiga KO, sema sisi tutamuonesha mchezo unavyotakiwa. Atapopotea atapigwa kweli KO. Na kama yuko fiti pia hata raundi ya 4 afike. Ndio kwa tunafanya mazoezi kwa kila siku. Sina mashabiki waje kuona mchezo mzuri. Sio wa Dar es Salaam, mikoa yote tu wahudhurie.
Kaka, hebu tuambie. Tuambie.
Kwa jina naitwa Semeni Tolo au Big Fish. Wapenzi wa ngumi naomba waje kwa wingi sana kumwangalia John Cena anafanya vitu vyake tarehe 28 mwezi wa pili. Sawa bwana. Hao wanaongea kwa mfano atampiga KO raundi ya pili au raundi ya kwanza, hiyo ni maneno tu. Hata kwenye kanga yapo. Sawa bwana. Na John Cena yuko vizuri na muandaa vizuri kama mimi meneja yake. Bwana John Cena najiamini.
Tena baya zaidi ni pale ambapo wanaposema kwamba siku hiyo jamaa atampiga kama anakunywa juisi.
Wale
Wewe utampiga kwa kama anakunywa uji au kama karatasi.
mimi nampiga kama karatasi. Yaani kama karatasi. Atapigwa vizuri sana.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Atapigwa kama karatasi. Na watu wanakuja na matokeo yao mkononi. Watarudi nayo vile vile.
Kama matokeo yote yaliyotokea jana vile vile kwa wenzetu wa jirani hapa kutokea.
Bana, shabiki gani? Mimi nataka tambo bana, mimi nataka tambo. Wale mashabiki ambao wanamjua John Cena waweze kutupa tambo zao hapa, wanasemaje kwa shangwe, kwa hoi hoi. Bwana, hebu tuambie. Nani hapa anaweza kueleza?
Kwa jina naitwa Afande Iniesta.
Unamjua lakini John Cena au ndo leo tumekuja?
Ni bondia ambaye nimeanza kucheza naye ngumi mimi ya macha miaka karibia 15 iliyopita nyuma.
Okay, niambie michezo ambayo wewe ilikufurahisha yeye alicheza ni ipi?
Michezo yote alama alocheza au maarufu kama John Cena, yote ni mizuri na yote imenifurahisha kwa sababu kwanza Rama ni bondia mkubwa zaidi ya Mfaume. Ila kilichopo ni kwamba Mfaume ni bondia aliocheza professional.
Nipe sasa tambo zake.
Professional ngumi zinazotangazwa kama hivi ndio maana anajulikana. John Cena ni bondia aliocheza amacha, yani anajua vyama vya ngumi vya amacha. Kwa hiyo maneno ya Mfaume kwamba sisi anatupiga, sisi tujue na mochwari, sisi tunasikia maneno yake. Lakini tunamwambia vipi? Siku zote ujue mtoto wa kiume waga ongei sana. Mtoto wa kiume waga anafanya maajabu, anaonyesha vitendo ulingoni pale. Sisi hatuna cha kuongea zaidi, tunamuomba, tunamkaribisha yani kwa dhati aje pale. Lakini hiyo machara kuja nayo ajue kabisa itabadilika, itahamia Mabibo, haiwezi kuja Manzese kwa sababu Manzese ngumi kipaji miaka 100.
Lakini kumbuke Mabibo ni jirani na Manzese, karibu Manzese ile ile tu imegaiwa tu, au sio? Eh bana, hebu tuambie neno lako la mwisho ambalo mashabiki walitegemea siku hiyo. Kwanza nataka kujua katika ubondia wako umeshapata mikanda mara ngapi labda, au mara ngapi ushawapiga watu KO, au umewapiga kwa raundi labda kwa kuwashinda kwa pointi na nini, na sehemu gani ambazo wewe umeshawahi kucheza?
Mimi nimecheza sana amacha. Nimechukua medali ya amacha, nikaja nikaitwa nikachezea timu ya mkoa, nikaingia professional. Professional nimewapiga watu, nilikuwa napiga technique KO. Na KO 4. Baadaye nikaja nikasimama ngumi, ndo nikaja nikarudi tena. Baada hapo nikaja nikacheza na Bibu Pengo. Habibu Pengo nikaja nikampiga, wakatoa pacha, yani wakatoa sululu. Ndo baada ya kutoka hapo ndo akanipa Mfaume. Kama sasa mwambieni kabisa Mfaume ajiandae afanye mazoezi ya kutosha. Sababu mimi sio mtu mzuri. Ndio maana nikaitwa John Cena. Kazi anayo.
Eh bana, Mfaume umesikia hiyo? Maana mashabiki wako jana walikuwa wanajigamba sana tulipokuwa tunawaonyesha katika kioo, na hata tulivyowarusha bado wana hamasa ile ya kutaka kuzungumza zaidi. Sasa leo tumekuja kwa John Cena mwenyewe. Unamsikia John Cena anavyosema. Anakuambia utakula matachi mwenyewe utashangaa. Eh bana, hebu nimfuate shabiki mwingine hapa. Hebu tuambie wewe unamfahamu vizuri.
Naitwa Gobela Juma aka TMT. Sawa, ni mmoja wapo wa kamati wa John Cena. Nipo naye karibu sana na anafanya mazoezi ya kutosha. Bwana Mfaume kaya kanyaga. Alipokanyaga sio pazuri.
Ndio.
Sawa. Na napenda kukwambia hiyo siku tarehe 28. Yaani mimi ndio mhakikishia kiasi kwamba ashakuja hadi kuniomba. Lakini tarehe 28 hiyo yani afike raundi ya 4. Anafika raundi ya 4 yani. Tunampiga bwana John Cena.
Sawa, mimi kwa sababu nyinyi ni wenyeji hapa, naona mmezungukwa na wakina mama mbalimbali na nini.
Mama Ole, yuka.
Mimi nataka mama mmoja hapa aweze kueleza kama anamfahamu John Cena na mambo yake.
Mwambie kama mwambia. Kamba nikwambia.
Hebu tuambie mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Ole wa Big Brother.
Mama Big Brother.
Yeah.
John Cena unamfahamu vipi?
Namfahamu, ni kijana wangu, anakula kwangu na anafanya mazoezi sana na tutampiga Mfaume. Hey, Mfaume ajiandae.
Ajiandae.
Hey, sisi ndo Manzese United.
Manzese United.
United Big Brother. Hey, Zengwe Mobu.
Kwa hiyo mtaondoka kwa shangwe zote.
Shangwe zote.
Yani uhakika mnao 100% kwamba mtampiga kijana.
Uhakika tunao kushinda 100 kwa 100. Tutampiga kijana.
Okay, tutashukuru. Ngoja turudi kwa mashabiki huku.
Haya.
Vijana hapa. Bwana, kama unavyowasikia hawa ndio mashabiki ambao wanambeba siku hiyo John Cena juu kwa juu kumpeleka Kines pale, lakini pia wanadai watambeba juu kwa juu na matuzo mbalimbali na kumrudisha hapa Big Brother. Eh bana, kama unaitaka Ngwenje TV na kuona habari hizi, basi unaweza kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini pia habari hizi utazipata katika Twitter yetu Ngwenje TV 1. Lakini pia tuna ukurasa wa Facebook, nao utazipata habari hizi ukiandika Mohamed Ngwenje. Ukiandika Mohamed Ngwenje, habari zote za kisporti, habari za kitaifa, kimataifa, burudani, michezo kama hivi, masuala ya ngumi. Tuko na John Cena hapa, utamuona live.
Lakini pia tutamsubiri pia tarehe 28 na sisi kama Ngwenje TV tuweze kuona zile amsha zake na tuweze kumtangaza zaidi. Bye bye.